Tunapozungumzia kipindi hiki cha Kwaresma, ndani yake tunakutana na ile wiki wanasema Juma Kuu, na kimsingi wengine huwa tunashindwa kuweka sawa hili Juma Kuu linaanza lini hasa.
Kwaresima inaanza na Jumatano ya Majivu, tunapakwa majivu. Nini ambacho huwa tunakisahau? Kwaresima inaanza na Jumatano ya Majivu na inahitimishwa na Dominika ya Matawi ya Mateso Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio kipindi cha Kwaresima. Na hapo ambacho huwa tunakisahau ni kwamba Kwaresima inaanza na mateso, inahitimishwa na mateso. Kwa maana gani? Majivu tunaopakwa siku ya Jumatano ya Majivu ni majivu ya matawi tuliopewa siku ya Dominika ya Matawi ya Mateso ya Bwana wetu. Kwa hiyo tunapoanza tunakumbushwa juu ya mateso, tunapakwa majivu. Tunapohitimisha kipindi cha Kwaresima tunahitimisha na Dominika ya Matawi ya Mateso. Kwa hiyo tunaanza na mateso, tunahitimisha na mateso. Haya majivu ambayo yanatukumbusha mateso yana maana gani kwetu? Mambo mawili ya muhimu. Cha kwanza, inatukumbusha juu ya toba. Inatukumbusha juu ya toba. Nani huyu, ukisoma kitabu cha Judith, Waisraeli ndo amerudi tu kutoka uhamishoni, hawajakaa sawa sawa, hawajipanga sawa sawa, wanasikia huko mfalme wa Siria Nebukadneza na mjemedali wake wanataka kuja. Walichofanya wao ni nini? Wote wakaenda hekaluni, wakalala, wakajivika magunia na kujimwagia majivu, kuomba toba, kuomba msamaha. Ndio hivyo hata watu wa Ninawi wanaenda kule kuangalia hivyo hivyo, kuanzia mfalme, wanyama, nani, wote wakajipaka majivu. Ni alama ya toba. Kwa hiyo hata sisi kipindi hiki cha toba, kama nilivyosema, tunajiandaa kurudia ahadi zetu za ubatizo. Lakini bila shaka katika hii mwaka mzima kulikuwa na maanguko mengi, ndio maana tunaingia katika toba. Lakini pia majivu haya yanatukumbusha kwamba sisi binadamu ni majivu. Leo tupo, kesho hatupo. Huwa tunasahau sana kwamba tunakufa. Wengi akisikia mtu akisikia fulani amekufa, jambo la kwanza, nani yule mgonjwa? Unaona, mara kwa mara huwa tunafikiri wagonjwa ndio ambao kifo akichagui, hakina mpango, hakina nini. Kwa hiyo kipindi hiki pia tunakumbushwa tusisahau. Hapa Pugu kuna moja kati ya vibao unasema nini? Mlivyokuwa nyinyi ndivyo tulivyokuwa sisi, tulivyo sisi ndivyo mtakavyokuja kuwa nyinyi. Kwa hiyo kifo ndiye mchungaji wetu, yani hata tukifanya nini. Kwa hiyo cha msingi si kuogopa kifo, cha msingi sio kulia, cha msingi ni kujiandaa. Na ndio maana katika sala ya Salamu Maria, utuombee sasa na saa ya kufa kwetu. Kwa hiyo kila wakati tunapaswa kujikumbusha hivyo, na tukijikumbusha hivyo kwa kweli kuna mambo mengi tutaepuka, kuna majaribu mengi. Yani kuna majaribu unataka kutoka hapa sio uende wapi, ukikumbuka iko unachoenda kufanya kwa sio sawa sawa, na hapa katikati kifo kinaweza kanichukua, ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kurudisha nyuma. Kwa hiyo ni muhimu sana. Juzi juzi nilikuwa nazungumza na watu fulani, naambia kuna desturi nyingi za Kikristo, za Kikatoliki ambazo sijui kwa nini tumezisahau, tumezipoteza vivi. Moja ya desturi hiyo ni kwamba sisi tunapaswa kusali Malaika wa Bwana saa 12 asubuhi, saa 6 mchana na saa 12 jioni. Maana yake nini? Tunasali muda huo kutakatifuza wakati. Wakati wote uwe mtakatifu, wakati wote uwe wa Mungu. Mimi nikiwa sokoni, nikiwa uwanjani, nikiwa sijui shambani, ule wakati ule unapaswa kuwa mtakatifu. Lakini sasa desturi gani ambayo tumesahau? Kila tukimaliza kusali Malaika wa Bwana tunapaswa pia kuwaombea marehemu. Raha ya milele uwape Bwana na mwanga wa milele uangazie. Kwamba sisi wenyewe tunajikumbusha juu ya kifo. Kama huu wakati ni mtakatifu na bado tunajikumbusha juu ya kifo, manake ile kumwomba Mama Bikira Maria tuombee sasa na saa ya kufa kwetu itakuwa na maana. Kwa hiyo hata kipindi hiki cha Kwaresma tukumbuke hivyo, sisi ni majivu na majivuni tutarudi. Nani alikuwa anatania askofu wa Bagamoyo, mpya wa Bagamoyo, anasema jamani, sisi wote ni Baba Msomba, sisi wote ni marehemu watarajiwa. Kwa hiyo na sisi wakati mwingine tujiombee wenyewe, raha ya milele unipe e Bwana, na mwanga wa milele uniangazie, nipumzike kwa amani. Watu walicheka sana, lakini ndio kweli, ndio huo. Sisi wote ni marehemu watarajiwa, hatujui dakika ambayo tunaondoka. Kipindi hiki cha Kwaresma hilo tunapaswa liwe karibu.